Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Simba Sports Club wakiwakaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo umemalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Goli la kwanza la Simba Sports Club lilifungwa na Mzamiru Yassin dakika 38 ya kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili dakika 48 Pape Ousmane Sakho akawa ameipatia Simba Sports Club goli la pili. Goli la tatu lilifungwa na Augustine Okrah dakika 63 ya kipindi cha pili, na dakika 73 Moses Phiri akawa ameipatia Simba Sports Club goli la nne, na goli la tano alipata Pape Ousmane Sakho dakika ya 91 ya kipindi cha pili, zile dakika za nyongeza, ndipo Pape Ousmane Sakho aliweza kuipatia Simba Sports Club goli la tano, na mchezo ukawa umemalizika hivyo kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 siku hii ya leo. Sasa kama ilivyo kawaida yetu, michezo ya Ligi Kuu inapokuwa imechezeka na matokeo yake kutoka kama hivyo, basi msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara huwa unafuata kama kawaida. Na huu ni msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo ya tarehe 30 ya mwezi huu wa 10 mwaka wa 2022, timu 16 ambazo zinashiriki michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 20. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 17. Nafasi ya tatu inashikwa na Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 15. Nafasi ya nne inashikwa na Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 15. Nafasi ya tano inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 14. Nafasi ya sita inashikwa na Singida Big Star, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 14. Nafasi ya saba inashikwa na Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 13. Nafasi ya nane inashikwa na KMC, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 13. Nafasi ya tisa inashikwa na Geita Gold, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 10 inashikwa na Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 10. Nafasi ya 11 inashikwa na Mbeya City, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 9. Nafasi ya 12 inashikwa na Coastal Union, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 8. Nafasi ya 13 inashikwa na Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 8. Nafasi ya 14 inashikwa na Ihefu Sports Club, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 5. Nafasi ya 15 inashikwa na Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 5. Nafasi ya 16 na mwisho katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo ni Dodoma Jiji Football Club, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 5. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo baada ya mchezo wa Simba Sports Club na Mtibwa Sugar kumalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 siku hii ya leo. Maoni yako ni yapi juu ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa Young Africans na Simba Sports Club wanapishana alama 3 tu katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa Simba Sports Club ana wingi wa magoli kuliko Young Africans, na hii inatokana na Young Africans kuwa ikicheza michezo haifungi goli zaidi ya moja au mawili, lakini Simba Sports Club imekuwa ikipata goli zaidi ya moja, na ndio maana inawafanya kuwa na alama nyingi sana kuelekea kusimama katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kushika ile nafasi ya kwanza, kwa sababu ukija ukiangalia uwiano wa magoli hapa, Simba Sports Club akicheza mchezo mmoja akipata alama 3 tu, basi anakuwa anamzidi Young Africans kwa magoli katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaweza ukaacha maoni yako juu ya msimamo huu ambavyo ulivyo wa Young Africans yuko nafasi ya kwanza na Simba Sports Club yuko nafasi ya pili, wakigombania kwenda kushika lile taji la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022 2023, ikiwa Young Africans anataraji kulitetea taji hilo na Simba Sports Club akitaka kulichukua taji hilo. Maoni yako ni yapi kuelekea huko ambako tunakwenda kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye kukamilisha hii raundi ya kwanza? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.